Shalom, shalom, wapendwa wa Bwana nyote mnaonisikiliza. Mungu awabariki, awabariki sana. Tuombe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Baba wa mbinguni, ninalitukuza jina lako Bwana wa mabwana. Asante mara tena kwa kunineemisha kwa kuja mbele za uso wako. Baba, ninakuinua, ninasema asante, asante kwa wema wako. Mungu, kwa maana ulisema ni wewe ambaye ulinichagua, sio mimi nilikuchagua wewe. Ninakushukuru kwa yote. Asante kwa neema yako Mungu. Asante kwa kuniwezesha tena, kwa kunisimamisha mahali hapa. Baba, sifa na shukurani zikurudilie. Mungu wa kuitwa na kuitika, naomba wewe uonekane, bali isikuwe mimi, Mungu wangu. Asante kwa maana hautaniacha wala kunipungukia. Naomba na kuamini ni katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Bwana. Nitaenda niimbe huu wimbo mfupi tu wa namba 66 ama 66. Wakristo wa nchi zote watakusanyika huko mbinguni kwa Yesu, mezani pake, kati ufalme wake, kuonane uzuri wake, kujazwa neema yake, wataimba huko juu milele na milele, watoka bahari zote, watoka katika shida, watoka milima, watoka mabonde, kufika kwa Mungu Baba, kuvikwa mavazi safi, kuona Mwokozi wao. Yeye aliwafilia juu ya msalaba. Watakusanyika wengi waliookoka huku, mateso na kufa, shida na giza, hawataona kamwe. Ya kale hayatakuwa, lo, yote ni mapya huko. Itakuwa raha tu pamoja na faraja, watoka bahari zote, watoka katika shida, watoka milima, watoka mabonde, kufika kwa Mungu Baba, kuvikwa mavazi safi, kuona Mwokozi wao.
Tazama mulango huko uliokufunguliwa, na kuna mahali Yesu aita, njoo nyumbani kwangu. Wenzetu waliofika wanatungojea huko, malaika wanaimba kutushangilia, watoka bahari zote, watoka katika shida, watoka milima, watoka mabonde, kufika kwa Mungu Baba, kuvikwa mavazi safi, kuona Mwokozi wao. Yeye aliwafilia juu ya msalaba. Wakristo watatoka ngambo zote, watatoka pande zote za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Je, utakuwa? Je, utakuwa? Je, uko mwalikwa? Je, utakuwa ndani? Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kuko siku hapa nilionaka banionyesha gisi shetani mwenyewe anatoka iko anakia jifanyia kazi, manake iko na watu wake na anakuja kujifanyia kazi. Saa hizi watumishi wake wamejaa makanisani, saa hizi wako mahali pote. Sasa ni kukua hange, watoto wa Mungu, tusidanganyike. Ni kukua hange sana na kukua wachunguzi sana na kufanya angalisho, sababu shetani haiko anacheza. Sie wa Kristo tunacheza, lakini shetani, watoto wa shetani hawachezi. Na kuna siku ingine nilikuwa nalala nikaona, acha kwanza nisome hili neno katika kitabu cha Mathayo 22, nitaanza kumwanzo na nitaruka nitasoma mpaka 8. Moja inasema hivi: Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbingu umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. 4 Akatuma tena watu wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Bwana Yesu asifiwe. Nitenda kumunane. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Yaani wenye walialikwa haiko ndio wenye walikuwa wanatarajiwa, haiko ndio walikuwa wanastahili kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Kitu niko nataka sema ni hiki. Nadhani semeni mbili zile zinapita, nilionaka niko kundoto, unaona tunaingia mkanisa, lakini nikaona bibi harusi na bwana harusi hawako fasi moja, kila mtu alikia mnjia yake. Na watu wenye tulikuwa tulienda, wale wenye waalikwa wenye walikuwa walienda, tulikuwa wengi mule, na wengine wenye nilijua.
Tukatoka, ikakuwa saa ya soirée, msoirée. Sa tulienda msoirée, bale wenye niliona mle mkanisa sikubaona msoirée, sikubaona msoirée. Nilienda kuta picha zingine zimwa zenye mi najua wanaishi mbali na wengine benye sikujua, lakini tulikuwa wengi mule na hatukukua tena na wale watu wenye tulikuwa nabo msoirée. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nataka kukwambia hivi, na wewe umealikwa katika karamu, na wewe utakuwa ndani. Nani hapa mwimbaji anatuambia tutakusanyika wengi waliookoka hapa. Eske uko katikati ya walioitwa? Uko katikati ya walioalikwa? Yesu anakuja. Tukiona gisi kabisa dalili ziko zinaenda fasi yote, vilio viko fasi yote. Niko na marafiki yangu wako wananiambia wanaishi Uvira, bananiambia Uvira tunateseka. Mimi nawaambia ujue unaona Uvira, lakini fasi yote watu wanateseka, fasi yote ni kilio. Sijue kilio ya maji, maji na charaje fasi yote. Kiingia kwenye mitandao banduku, hatuoni kama dalili zinatimia, hatuoni kama siku zinajongelea. Ungali unagusa dawa kwa nini? Ungali unafanya makosa mazambi zenye ungali unabeba nazo pepo, nani pepo ya uzinzi ngana kufunga jua nini? Hautasema, hautaambia Mungu aseni sababu fulani alinilogaka. Hautaambia Mungu ni kwa sababu mtu fulani ndio anifanyaka hivi. Hakuna visababu. Tumtafute Mungu kwa bidii madamu anapatikana. Tumtafute Mungu bado anapatikana. Distraction, franga za dunia, bitumbo, haitoshi. Haitoshi. Tumtafute Mungu jameni. Tumtafute Mungu ndugu zangu. Dunia inachafuka, machafuko yanaendelea kuwa mengi. Yaani watu wanakufa bila sababu. Yaani make mabaya yanakuwa mengi, chuki na chuki tu ndio inakuwa ndani ya watu. Uko unaona mke na mume, mke iko anaandaa, iko nafanya preparation juu auwe mume wake, juu abakiani na mali. Wala mume anafanya nguvu ampane mke wake juu aendelee kwa anarizi aishi peke yake. Yaani upendo ala roho mbaya inazidi kukua. Kama haukupata neema Roho Mtakatifu akuongoze, hautaenda katika hii karamu, hautaingia katika karamu. Tujitahidi tushinde ulimwengu. Ulimwengu uko maneno mambo mengi, ziki, fitina, manake kuna mambo mengi ambayo yanaisonga ulimwengu. Kila mtu yuko nakimbilia nataka kuwa wa kwanza. Hautawahi kuwa wa kwanza. Hakuna wa diplomacy asikiaga banasema mtu asiye njo wa kwanza kujenga, yeye njo wa kwanza kuvala. Tutafute ufalme wa mbingu, tumtafute Yesu. Yesu yuko mlangoni. Zamani tulikuwa nikamata kama slogan, tulikuwa nikamata kama ni habari moja hivi, lakini Yesu anakuja. Yesu anakuja jamani, haiko tena ndoto, haiko tena slogan, haiko tena ile mazoea watu walikuwa wanazoea kusema Yesu anakuja. Ni mambo ya ukweli. Tukiangalia gisi hata ulimwengu unatembea kwa sasa, ulimwengu hauko sawa. Ulimwengu hauko sawa hata kidogo. Tujiangalie, tujitafute, tuangalie mahali gani tuliangukia, tumurudie huyu Yesu. Tusimfanye tena tumurudishe kwenye msalaba. Hakukufia msalaba kwa bure, ni juu yako mimi na weye. Tujichunguze, tujiangalie, tusikose katika hiyo karamu. Tusikose, tusikose mimi na wewe, tusikose. Jamani, niliona wachache na wenye tulikuwa mkanisa wakukua. Wenye walikuwa mkanisa wakukua mswareko, wenye wako wanangoya bibi harusi. Niliona mie. Yaani watu wengi wanaenda kukanisa mfano peke yake, lakini katika hali ya kumngoja bibi harusi hawamo. Katika hali ya kusema kama bwana harusi anaweza akakuja muda wowote hawamo. Niliona na macho yangu mimi, wakati niliamuka nilishtuka na nikashangaa.
Ilinishangaza. Tumtafute Mungu, tumurudie Mungu. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mzuri, na bado anatupenda, bado anaendelea kukua kutia neema, anaendelea kuachilia neema yake juu yetu. Bado neema itaisha, neema iko inaisha. Neema itaisha. Tumurudie Mungu, tuache kufanya masikio magumu. Huyu moto wenye wa jehanamu sio moto wenye tuko tunalungula, unajipuliza na unarudia, inarudia normal. Haiko ile moto. Nadhani njo gisi watu mingi wako wanaikamata. Batu mingi wanaikamata, wanajifikiria ni hii moto ya kawaida yenye tunaonaka iko tu okay, iko tu sawa. Haiko ile moto. Ni moto yenye hautaangalia jirani, ni moto yenye hakuna mtu mwenye atabakia iko nalilia mwenzako ama usikilie mwenzako huruma, se yo ni wewe peke uko unajiangalia na vitu vyako, angalie gisi wewe peke utaarrange vitu vyako we mwenyewe. Tujiangalie yako jamani, tujichunguze. Na kila mtu anaona kama iko sawa, hatuko sawa. Hasira ya Mungu inawaka. Hasira ya Mungu inawaka, mabaya yanaendelea kupanda juu. Na tena mazabauni njo kwenye mabaya yanajaa. Mabaya yako mazabauni. Watu wanafanya zambi na bila kujipatia hata conscience. Erizima Biblia inasema kama Yesu alisema kama tanzia mazabauni. Mtu anaenda anafanya uchawi na anajisikia iko sawa, iko normal. Mtu anaenda iko na prepare kitu kibaya juu ya mtu mwingine na anajisikia iko sawa. Zamiri hazitumikake tena. Lakini wakati Yesu atakuja, hautanidanganya mie Shagayo. Hautanidanganya uniambia seme sikufanyaka. Kuna kitabu, matendo yetu yanasomwa, yanaandikwa. Kuna video itatolewa kwa kila umoja wetu. Tusijidanganye. Tusijidanganye. Na Wagalatia akatuambia sema Mungu wetu haziakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ujue kama ukipanda marago utavuna marago, au utavuna mchele, au utavuna kingine chote mihindi, utavuna maragwe. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Hukumu inakuja. Ukatae, uitike. Kuna watu wanasemaka tokea walianza sema si Yesu anakuja. Anakuja. Na hata asikuje leo, pia kifo kiko. Tuko tunasikia watu walala hawakulamuka. Si hatuko special kubaliko. Acha Mungu abariki ujumbe huu. Mungu Baba, ninakushukuru. Asante Mungu kwa kuniwezesha na kunipa nguvu ya kupana huu ujumbe. Sifa na shukurani zikurudilie kwa maana uko Mungu wa ajabu. Mungu akuitwa na kuitika kila yeyote ambaye atasikia huu ujumbe asiupuzie. Mungu akuone wewe. Usiniache kama la kunipitia. Na ninaomba Mungu enda kuponya wagonjwa wote ambao wamelala vitandani wameshindwa kuamka. Ninawaombea uponyaji kwa jina lako Yesu Kristo, Bwana na mfalme wangu. Mungu uko Mungu mwema, uko Mungu wa ajabu. Hakuna kama na wewe Yesu wangu. Ninakuhitaji, ninakualika Bwana. Ninaomba nguvu zako kwa kila umoja ambaye amepatwa na udhaifu. Naomba hivi ni katika jina lako Yesu Kristo. Asante kwa wema wako Mungu. Asante Yesu kwa kuniwezesha. Naomba na kuamini. Amina.